Kitu natamani kusema, nikuombe Baba Nabii Shujaa ukuje tu hapa. Kuna kitu natamani kusema, natamani kusema, natamani kusema, tamani kusema. Inua mikono yako juu, funika macho yako. Na hii ni changamoto, acha niliseme ukiwa unaendelea kujitafakari. Kuna mtu ukimwambia kuinua mikono yake anaona shida. Ukimwambia kufunga macho yake anaona shida, anafurahia macho yake alivyo makavu kama mahindi ya Songea hivyo hivyo. Yaani manake haogopi chochote kwa habari ya Mungu, hutamwambia chochote. Sasa inua mikono yako kwa utulivu na inua imani yako. Naona mafuta mabichi yanatiririka. Naona mafuta mabichi yanatiririka. Yanatiririka kwa ajili ya kuondoa jeraha ndani ya moyo wako. Ninaona mafuta mabichi yanatiririka. Naona mafuta mabichi yanatiririka. Na wakati naona mafuta mabichi yanatiririka, ninamuona mtumishi wa Mungu Nabii Shujaa anatamka neno juu ya watu hawa. Ninaweza kuendelea kusema, lakini wacha nifanye lile Mungu analonionyesha litendeke.
Nyosha mkono wako juu kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Na hiki kilichoonekana katika madhabahu. Watumishi wa kweli, madhabahu hii inaonyesha kila kitu. Kuna watu Mungu anahitaji kuwagusa kwa mikono ya watumishi wa Mungu na kuwatamkia. Ndicho nilipanda mlimani last week, nilikizungumza na Mungu amenipa hii neema. Kuna baadhi ya watu niliwaambia watumishi watakuja kuwaketisha kwenye mamlaka yenu. Na kuhitaji baba yangu Nabii Jabari, naomba upande hapa baba. Naomba upande hapa juu. Naomba upande hapa juu. Nabii, tamko la Bwana. Mungu akupe neema, simama, panda hapa juu madhabahuni.
Wakapata kukutetea na kupigania.
Hesabu makosa.
Sadaka ya shilingi 12,000 inamaanisha miezi 12, inamaanisha masaa 12. Yesu.